Tunao wachezaji wa kufanya hivyo, pamoja na kwamba Mungu ameweka mkono wake, lakini tunayo quality. Wapeni heko GSM waliofanya usajili huu. Mtu kama Bangala hii haingii akilini, unawezaje kumkompea na mchezaji mwingine? Kuna mtu anamponda mpaka Mayele. Hebu imagine amefunga magoli mechi ngapi mfululizo?
Sita.
6.
Zote ngumu.
Zote mechi za maana, na mabeki kila mechi wanakuja namna hii, lakini anaweka, anaweka, anaweka. Bado mtu unakaa unaandika makala ndefu kama mkojo wa Firauni, unamponda. Kwa mtu anaona akiponda, akimponda Mayele, akimdhalilisha Haji, atapata likes za kutosha. Unapata likes leo, baada ya siku mbili unarudi kule kule na likes zako 2, 5. Ndio nini sasa? Wazimu mnafanya. Mmerogwa. Acheni watu waliochaguliwa. Kuna kundi la watu wamechaguliwa lina mkono wa Mungu. Sema hawa ni mwachagua katika hili, hawa wale tuliopewa jambo hili tuachieni, acheni hizi. Na nawaambia wazi wazi. Okay, yameshapita, tumetolewa bahati mbaya. Lakini wenzetu waliopata pre-season wakacheza mechi za maana wakafanya hivi, wao pia raundi ya kwanza out. Na ndio maana wanarudia rudia kuliita kombe la Afrika. Na kujifanya hili ni kombe kubwa. Walitolewa klabu bingwa Afrika. Raundi ya kwanza out, tena na timu weak kutoka Botswana. Iacheni kujitoa wazimu, kuna kujifanya kama vile hili kombe. Yaani hata jana kama Yanga ingeshinda, that's not an issue, kwa sababu nusu finali ya shirikisho nini? Sio Champions League ile. Baadhi ya wachambuzi wamefanya kama vile ilikuwa inacheza Champions League. Sio Champions League. Champions League yuko Ahly, yuko Setif, yuko Petro Atletico. Yes. Lile ni kombe la loser. Mmekaa kutwa kucha, alafu akawa wanaipromote ni kitu kikubwa. Waigeni tuige uchawi mliofanya jana. Mnacheza na moto ndani ya uwanja Yanga Afrika. Tukakaa hapa tuanze kufanya mambo ya kibwegebwege kwenye ndani ya pitch. Kwenye nchi ya watu mnafanya wanga, mnawanga. Hapo mnataka wachambuzi mnatuambia Yanga tuige, tukaige kurogana mule. Sie. Hawa watu wamerogwa. Anaandika makala ndefu kabisa. Unajua Yanga ndio si. Kwa hiyo tukaige kwenda kuroga. Tukaige kwenda kuroga. Ni vipi bwana? Hii Yanga na hayo mambo ya kuiga, lakini sio hatuwezi kwenda kukaa pale kuwanga, unawanga watu wanaona. Mnawanga ndani ya pitch. Video zipo. Alafu tunataka sisi tukaige. Tuwezi kwenda kuiga ujinga. Yako mambo unaweza tukaiga. Mmefanya hili kombe lilikuwa kama hili ni kombe la loser. Watu walioshindwa, mlifungwa na makirikiri. Mmekula tatu hapa. Mnajitia wazimu, oh sisi timu kubwa. Unajua hii Simba kubwa, kubwa kucheza kombe la shirikisho. Acheni bwana. Mmekaa mka hype mechi, mkaanza kutuponda, hatujui kufanya promotion. Mimi sijui kufanya promotion ya mpira. Nani alianza kabla yangu kufanya mambo? Kwa hiyo nataka mimi nifanye promotion niruke madadala na go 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 go. Mimi tuwezi kufanya kazi hizo sisi. Yanga kubwa. Yanga ni klabu ya watu. Mnafanya mambo ya ajabu. Jana kuna mwandishi mmoja kaandika, anasema oh, unajua refa alikuwa mbaya. Leo ndo mnaona VAR mbaya. Pale mlipo ndani ya michongo ilikuwa sawa eh? Acheni bwana, msitake kufanya, yani yote ni kuipush, kuiput down Young Africans, kumfanya Haji mtu dhalili. Haiwezekani. Hivi vitu anagawa Mungu. Yanga kushinda mwaka huu kuwa mpaka sasa hivi unbeaten, pamoja na ubora, lakini vile vile tuna bahati. Haji kutajwa tajwa kila mahali, vile vile pamoja na ubora wangu kama ninao, nina bahati. Mechi inachezwa Soweto, mabango anawekwa Haji Manara. Wewe uone? Wewe nani ukubwa huu nimeupanga mie? Mungu.